Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Najua wengi nikiwaambia kuwa tuko katika baraza la Serani hapa hawatuamini kwa namna kulivyobadilika. Labda Batistuta, uwaelezee kwa nini maskani yako hii au baraza lako hili limebadilika, liko tofauti.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wallahi baraza limebadilika kulingamana na msikiti wajengwa. Tumepata sponsor kutenga msikiti wa kimataifa, msikiti ambao utakuwa na AC, utakuwa na lifti, utakuwa na juu wanawake, chini, msikiti mzuri mashallah, kwa sababu watu wengi walikuwa wakitukimbia, hatuna msikiti wa AC. Mpaka kina Tariki wakisema kwenu hatutaki msikiti wenu hauna AC. Lakini sasa katika ile miongoni ya msikiti bora ambao mzuri utakuwa waswaliwa ni wetu, magari yote yatakuja hapa. Kwa hivyo tumebomoa hapa muda wa mwaka mmoja au miezi 10, nafikiri tutakuwa tushamaliza. Alhamdulillah, tumejenga mswala upande wa pili hapo, hasa huo mswala ambapo waendelea, twatawaza upande huu wa huku, alafu tuenda kule. Lakini alhamdulillah management ya Serani yamebadilika, yote ni kwa umoja wa Waislamu. Umoja ni nguvu, na kila mahali ikiwa tutakaa kama namna hii, basi nafikiri Waislamu tutakuwa na maendeleo makubwa sana. Sasa tuna msikiti hapa ambao tutaujenga wa kimataifa mzuri, tuna mswala ambapo mswala tuweza kufanyia shughuli nyingine kama madrasa, kama watoto wale wa kusomea electrician wakahamia pale wakayafanya. Alafu si tu tuna hoteli kubwa ambayo imejengwa pale, ina hoteli mahali pa kula, pa kulala, pa ona, kuna viwanja vya mpira, kuna keji ya mpira ziko moja, mbili, kuna na nyingine nyuma yake tatu, na uwanja mkubwa. Yote ni maendeleo na shikamano la Uislamu. Na lau kila siku Waislamu kwa tutakuwa kitu kimoja, wallahi tutapata mafanikio makubwa sana, ambapo tuweza kuendelea na tukaenda mbele na kila mtu na wenzetu ambao walikuwa wamejenga kama hawa mashia, kama hawa mabora, kama wote wao walikuwa ni umoja wao, na sisi tuseme Waislamu au Waswahili au jamaa, lakini ni kitu cha kushikanisha sisi, tuwe pamoja, tufanye mambo kama haya. Mambo kama haya yako mingi sana, viwanja kama hivi vilitoka fisabilillahi, lakini sasa sisi kila mtu ataka ule ubinafsi, kiwe ni changu mimi Batistuta au ni chako wewe. Kwa hivyo, lakini ikiwa wa umma lakini leo kama tuamua kwa tutafanya mambo haya yetu kwa pamoja na tushirikiane, wallahi hatutorudi nyuma. Tungelikuwa na hospitali yetu, tuna skuli yetu, tuna misikiti yetu, mambo yetu yote, kila kitu, maholi yetu ingelikuwa alhamdulillah. Na sasa hizi tuko hapa tumekaa, tuko down sana, sio na hivi, tumekaa kwa ajili ya Mungu tu, kwa sababu biashara yetu imeanguka sana, hamna biashara, tuko tu yale mazoea, biashara hamna. Ona, tuna sunflower, tuna kamba, tuna labania zalamu, tuna unga mabuyu, tuna alkasusi, tuna korosho, tuna vitu achari hizi, ona kuuza kofia, lakini sasa iko down sana. Lakini nina imani baada ya msikiti kuwa utajengwa mwaka mmoja tutakula ngumu, lakini nafikiri tutapata wageni wingi sana wa hoteli na wa msikiti. Basi inshallah mwanamume nkutafuta, kama nilivyowaambia, kuna clip moja ninaongea, si hatukuzoea kuomba, tumezoea kujituma. Mimi mzee miaka 60, lakini siwezi muomba mtu, na Mwenyezi Mungu asinijalie kumwabudu mtu wala kumuomba mtu. Tumuombe Mungu, Mungu anitolee sababu anifanyie hivyo. Kwa hivyo alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi sisi tuna furaha kubwa sana hapa kuona huu msikiti wetu mpya waijengwa, tumeushuhudia, na insha Allah ya Rab, Mola wetu tujalie tuweze kufikisha hiyo siku msikiti utakapomalizika, tuweze kuufungua kwa furaha, tuone matunda ya msikiti wetu mpya insha Allah. Wako wengi walituambia hapa hapa kote wamkimbia sababu tabua na mbu. Sasa angalau msikiti ukiwa mpya inshallah utakuwa sasa hakuna tena mbu, kuna maperfume na maudi itakuwa inshallah ya Rab. Inshallah ya Rab. Na inshallah tukimaliza msikiti tutazungumza na wafadhili pia, watufanyie hospitali hapa, watufanyie na skuli, maendeleo yazidi kuendelea inshallah.
Tupate manufaa ya hapa mahali insha Allah ya Rab. Na regesha kwa Bati insha Allah.
Wallahi, kumalizia tena, alhamdulillah, tumeshukuru kama chairman Alamini amekuwa chairman wa FKF Mombasa, ambapo juhudi zake kubwa Mwenyezi Mungu amemtilia nuru, amekuwa yuampa kila hapa ni chairman, Makadara ni chairman, na Spaki kule kuna msikiti ni chairman. Yani kila jambo la kheri Alamini uko mbele, kila jambo la kheri maskini ameweka watu pamoja wote, ametuweka kila mtu alhamdulillah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atampa afya, na hii Serani Sports Ground, Serani Sunni si ya mtu fulani, ni ya umma, kila mtu, hata wewe utazamao, wewe pia ni yako hii. Hii ni ya umma, walhamdulillah. Tunaona watoto wacheza mpira, watoto wakimbia, watoto kutoka skuli wote waje hapa wafanya mazoezi free of charge, ni kwao. Hao watoto wao wangekwenda mahali gani jamani? Lakini ni bora sana kikiwa tutashikana. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Shukran, jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu kupata mfadhili kutujengea msikiti mpya. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Allah. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie utakapokamilika tuwe tuko hai ili tuufungue tukiwa na furaha na amani inshallah. Ni hayo tu. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.